Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين أما بعد أيها الأحبة الفضلاء. Kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 24 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na atughufurie teleza zetu, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tunakutana tena katika tarehe 24 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye barnamiji yetu ya daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya Rasulullah, araaita in alimtu ayya laylatin laylatul qadri fama aqulu fiha? Faqala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, au kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa hadithi yetu ya leo iko kwa Ibn Majah kutokamana na hadithi ya Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, unaonaje? Nifahamishe ya Rasulullah, lau nitabahatikiwa kutambua usiku wa Lailatul Qadr, nikafahamu ya kuwa mimi ninaishi katika usiku ambao kwamba ndani yake iko Lailatul Qadr. Ya Rasulullah, unaonaje lau nitakutana na Lailatul Qadr nikaifahamu hii ndio Lailatul Qadr, Allah amenitunuku akanionyesha, je, niseme kitu gani? Je, ni maombi gani yaliyo bora ya Rasulullah niyaombe katika usiku huo baada ya kuiona Lailatul Qadr? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, na unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi mja wako. Haya ni maagizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia bibi yake Aisha khassa radhiyallahu anha, lakini maagizo haya ni kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia sisi umma wake akituambia tuyakithirishe maombi haya katika masiku ambayo kwamba yenye kutarajiwa ndani yake Lailatul Qadr. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie na atuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.